Karibishe katika mwendelezo wa maombi yetu Lazaro Channel. Nikaribishe katika siku ya leo, tunalo somo letu zuri kabisa ambalo linajikita kuzungumzia ombi linalofungua muujiza. Hakuna mtu ambaye hapendi muujiza. Kwa nini? Ninapozungumza muujiza namaanisha ni utendaji wa kimungu usiokuwa wa kawaida. Ni utendaji ambao binadamu akili yake imefikia mwisho, ndipo pale ambapo Mungu anajifunua kutenda jambo ambalo watu watabaki kusema ametenda miujiza. Lakini tunapozungumza maombi kwa mujibu wa Biblia, kwangu pia ambavyo nimekuwa nikijifunza, ni kweli ni mawasiliano kati ya binadamu na Mungu. Lakini pia maombi naweza nikasema ni kuunganisha udhaifu wa ubinadamu pamoja na uungu ili viweze kutenda kazi pamoja katika mwili wa binadamu huyu, mwili wangu na mwili wako. Niukaribishe mpenzi wa maombi, niukaribishe yeyote yule ambaye umekuwa ukifuatilia maombi haya, na leo nakupatia ombi lenye nguvu ambalo ni ombi linalofungua muujiza katika maisha yako. Nitakuwa na swali la kukuuliza kila sehemu ili uweze kuomba ombi linalofungua muujiza katika maisha yako. Sio la kwenda kutafuta sehemu yoyote ile, nikukumbushe. Sio la kwenda kutafuta kwa nani. Ombi linalofungua muujiza sio la kwenda kutafuta kwa mtu fulani. Ombi linalofungua muujiza sio la kwenda kutafuta kwa dada fulani. Ili uweze kufungua ombi na uombe ombi linalofungua muujiza katika siku ya leo, nikukumbushe hili. Katika Yohana sura ile ya 11 ndipo ambapo pia nimejikita kuangalia muujiza wa Lazaro kufufuliwa. Nikukumbushe hivi ya kwamba ili uweze kuomba ombi linalofungua muujiza, nikukumbushe hivi. Kitu cha kwanza, ombi lako linapaswa libebe kusudi la Mungu katika maisha yako. Ombi lolote lile ambalo unaliomba linapaswa libebe kusudi la Mungu. Swali la kujiuliza ni hili: ombi ambalo unaweza unaliomba wewe linabeba kusudi la Mungu? Maana muujiza sio tu kwamba kubadilisha mazingira fulani. Muujiza unakuleta karibu na Mungu. Miujiza mingi nafuatilia katika Biblia ambayo ilikuwa inatendeka kipindi cha nyuma, ni miujiza ambayo watu wengi pia iliwapeleka kumjua Mungu. Lakini nikwambie tu, nikuulize ya kwamba muujiza, nikukumbushe hili, muujiza sio tu kutatua tatizo. Muujiza tu sio kuondoa tatizo. Muujiza unaleta kumtukuza Bwana. Muujiza unaleta watu wengine wamjue Bwana kwenye maisha yao. Ndio muujiza unabeba vitu kadhaa. Ili uweze kuomba ombi lolote lile linalobeba muujiza, nikukumbushe hili, linalofungua muujiza, unapaswa ombi lako liwe ombi ambalo limebeba kusudi. Ombi lako limebeba kusudi lipi kwa Bwana? Wewe ambaye umekuwa ukiomba muujiza katika uchumi, umekuwa ukiomba muujiza katika afya, umekuwa ukiomba muujiza katika jambo lolote lile, ombi lako limebeba muujiza, limebeba kusudi lipi? Ili Mungu hata akitenda muujiza atasema hakika katika huu muujiza kuna watu fulani wamemjua Mungu. Hakika katika huu muujiza kuna watu fulani wamemjua Mungu. Ombi la kwanza linalogusa, hoja ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia kuomba ombi linalogusa muujiza, lazima ombi lako kuanzia leo, dada, kijana, mama unanisikiliza, mtumishi wa Mungu, liguse kusudi la Mungu. Lakini ombi la hoja ya pili ambayo inaweza kubeba mabadiliko, inaweza ikabeba muujiza katika maisha yako na katika maombi yako. Ombi unaloliomba, tekeleza hili, lazima liwe na ajenda kubwa ya utayari, likuletee utayari wa kubadilika. Kuna mtu hapa anaomba lakini yupo katika maisha yale yale, anaomba lakini, na ndio maana watu fulani hadi wanaulizana, mbona anamtafuta Mungu lakini yupo kule kule. Kuna mtu anamtafuta Mungu yuko katika mazingira yale. Nikukumbushe hili, ili ombi lako liweze kubeba liweze kutokea na kuleta muujiza katika maisha yako. Yaani muujiza ninaposema ni utendaji wa Bwana ulio kamili usiokuwa wa kibinadamu. Ili liweze kubeba hilo, lazima uwe na utayari kutoka ndani ya moyo wa kubadilishwa. Kama hauna utayari kwa huyu Mungu, nikukumbushe tu, lazima uwe na mawazo ambayo yako positive. Ondoka katika negative.
Hii itakusaidia. Acha kuingia tu ya kwamba uone mabadiliko. Ni kweli Mungu huwaga anabadilisha hali, lakini Mungu huwaga anabadilisha kwanza moyo kabla hata hajabadilisha chochote katika maisha yako. Baada ya hapo, beba utayari, utaona muujiza katika jina la Yesu. Lakini hoja ya tatu ambayo itakusaidia katika maombi yako, ili ombi lako liweze kubeba muujiza, ombi ambalo unaliomba leo lazima libebe sasa imani ambayo tumekuwa tukiizungumza kila wakati. Imani hii huwaga nasema ni kila kitu katika maisha yako. Imani inabebwa na utayari, imani inabebwa na kuamini, imani inabebwa sasa na kwamba mimi nimejitoa kweli kweli, ninaamini ambacho nimemwomba Mungu kitatokea. Nikukumbushe katika siku ya leo, ukibeba vitu hivi vitatu katika maombi yako, kuanzia leo utagusa muujiza katika maisha yako. Yaani nakuhakikishia katika maombi yako umebeba imani gani? Umebeba imani gani? Umebeba imani gani? Una utayari gani wa kubadilika? Una utayari gani wa kubadilika? Lakini una kusudi gani katika maombi haya ambayo unaomba, au kwa ajili ya vivu au kwa ajili ya kulipiza? Ni kweli yaweza kuwa umeumizwa, ni kweli yaweza kuwa umechukizwa, ni kweli, lakini mwambie Bwana kabisa ya kwamba mimi katika ombi hili Mungu, kusudi ambayo natamani pia. Hebu leo azimia katika maombi yako kitu cha muhimu na cha kuzingatia katika ombi linalogusa muujiza, vibebo hivyo kuanzia leo. Baba, katika jina la Yesu, msikilizaji huyu anatamani awe na ombi linalogusa muujiza, linalofungua muujiza katika uchumi, katika afya, katika kukujua wewe, katika ndoa, katika mambo yote ya kimaisha. Basi hivi vyote atakavyovifanyia kazi, akafungue muujiza wa kipekee, yaani utendaji wako sio kuwa wa kibinadamu. Watu wote wakakujue wewe, watu wote wakakuone wewe, hata wale ambao wataona kile ambacho umemtendea katika maisha yake. Shuka wewe ushetani na kila chochote kile ambacho shetani amekuwa akiinua kwake kikashindwe kwa jina la Yesu. Zaidi ukatende ulio muujiza katika maisha ya msikilizaji huyu kwa jina la Yesu, amen.